Unajua kuna mtu anadate hajui anadate kwa ajili ya nini. Huyo mkaka aliyedate naye alikuwa yuko vizuri tu kwenye kumpatia fedha za matumizi na nini. Yaani changamoto ilipo kizazi cha sasa hizi kwenye kupata 100 200, hatima yake ni bora ife kwa buku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wanao nani buku buku buku. Wamegoma. Wale ambao basi tupandishe damu, wale wa 5,000. Siku moja semina nilisema hivi, sisi wakaka Mwenyezi Mungu atutie nguvu, atusaidie. Yaani tunamwangalia mdada, sio kila anayekuja kukuapproach ana malengo na wewe. Mimi nadhani mnaelewa. Sio kila anayekuja kukuapproach ana malengo na wewe. Lakini kuna wengine ni vibaraka wa shetani, kuna mwingine yuko interested kwa kuincrease number of girls aliyowatumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye anakuangalia huyu mdada, the way ana attract, cost yake ni 50,000. Ngoja niweke budget. Hatua kwa hatua. Nataka bado unapata 5,000. Wewe ulishafunga bado 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mwingine na increase bado unatumiwa 25,000 tu ya bando. Wewe unasema katika sehemu nimewahi kupendwa ni hapa. Kumbe usijue. Yaani kuna someone yuko anakupimia tu. Katika ile 50,000 tumefika nusu, twende. Siku utajichanganya kwenye chakula, twende. Baada ya hapo kuna siku utasema naumwa. 15,000 ya matibabu, bajeti yangu imeisha. Uko wapi nyumbani? Naweza kuja kukuona? No problem. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Our value is more important. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana Jumapili iliyopita mtumishi wa Mungu Nyambo alizungumza katika scenario tatu za Roho Mtakatifu kukutumia wewe. Kama ulikuwepo unakumbuka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu utakapokuwa umemwasi, kuna wakati yupo na wewe above. Kuna wakati yupo na wewe within. Kuna wakati yuko na wewe below. Kwa hiyo ili awe within you lazima usimwasi. Lakini ili awe yani below you, hata mwenye dhambi yupi, kuna roho inamwambiaga, "E Bwana, umepiga sana hapa, acha." Wamenielewa wale wenye D mbili. Lakini kama una D mbili huwezi kulipata. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo nyakati ambazo ni za kupambana na kulinda miili yetu ni nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usivutiwe na vitu vya ovyo. Your value for future is more important. Ndio maana kuna kitu nilikizungumza kwamba yani the way parents wanakuamini wewe katika sehemu waliokuweka ni tofauti na wewe unavyojiamini. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukasema hivi, kuna mtu anasoma sheria tuseme mwaka wa pili, tuseme mwaka wa tatu, wa nne. Lakini kule mtaani baba yake akikaa na wengine marafiki zake wakasema, jamani, anayesomesha mwanasheria mkuu ni yupi? Yaani mzee wa someone yeye ananyosha kidole kwa kusema sio tu mwanasheria mkuu. Yaani siku wakikaa wanasheria Afrika, mtoto wangu lazima atakuwemo. Kwa sababu ukiangalia darasa la 7 alikuwa wa kwanza, ukiangalia form 4 alikuwa wa kwanza, form 6 ndio usiseme. Sasa changamoto ilipo, tuje darasani wakati wamekaa wale wanafunzi, alafu tuseme wenye malengo ya kuwa wanasheria wakuu wasimame. Yaani yule yule ambaye baba yake nyumbani anajigamba ndiye anasema labda tumuongelee hapa mimi hapa mimi hapana. Mimi Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo the power ambayo wazazi wako wanaamini ni tofauti na wewe unavyojiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo tumefunika. Tunaenda kwenye teknolojia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishia hapo kwenye changamoto. Teknolojia nilizungumza kwenye semina kusema kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Cha kwanza, understand your value. Naelewa unakokwenda. Hujapita hapa shule kwa bahati mbaya. Yaani kuna mtu yupo tu kupokea bumu anasema one day nitajipata. Utajipata wapi? Plan A kwanza, zingine zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usichokielewa kwamba ulipo kuna malengo, utakuja kuelewa siku utakapoingia kazini. Ili ufanye kazi na wenzako, inakutaka urudi ukale kitabu kwanza, ndipo muende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaajiriwa vizuri, lakini ili muendane nao sambamba, inakutaka urudi kwenye kitabu usome. Hapo ndo utajua nilipoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mtoto analia, ulishapata mke na mtoto, ndio wakati ambao mtoto analia anasema baba leo shule, wewe uko asubuhi unasema ngoja nimalizie Linux. Sijui hata kuinstall Linux. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo teknolojia, yani kila sehemu teknolojia ina faida. Changamoto ilipo sisi ni tunashindwa kuelewa namna ya kuitumia teknolojia. Kuna mtu mmoja nikamwambia hivi, yupo mtumishi wa Mungu amekaa hapa, nikichukua simu yake nikasema ni search, niende kwenye Google search engine niandike search history ya kwake, alikuwa anaenda Google kutafuta nini, tutacheka. Au tuchukue mfano. Wewe kubali tu kwa huko madhabahuni. Unajua kabisa hatuwezi kufanya hilo kitu, lakini kuna mtu utafika pale utakuta kuna vitu vingi vya ovyo hata yeye hawafanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yani teknolojia ipo kwa ajili ya kusapoti wewe katika kila hatua. Kuna vitu utavifanya utashindwa, inabidi ukatafute way to solve. Watumiaji wa TikTok, amina. Baba Vini, tupo wote TikTok, tupo wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema TikTok iko hivi, kuna kitu mtu alikuwa haelewi. Nikishika simu yako nikascroll mara tatu kwenye TikTok, ninazijua akili zako. Kuna mtu anabisha. Ipo hivi, niwape kodi. Iko hivi kwamba wakati TikTok inatengenezwa waliangalia hii TikTok zitawekwa video nyingi, lakini ili ziende kuwa scrolled na ziende kwa mtu atakayezipenda, huwa wanasema hivi, kile kipande ambacho umekiangalia sana na ukakirudia mara nyingi ndio watadefine wewe huwa unapenda nini. Ndio maana siku ya kuregister huwa unaulizwa unapenda vichekesho, unapenda neno la Mungu. Hakuna ambaye alishawahi kuchagua neno la Mungu. Amina. Basi tuseme walioko nje hawapo. Yaani nyie mnachaguaga pale unapokuwa una register TikTok, unaenda pale kuchagua maneno ya Mungu, Bible issues. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo nikishika TikTok yako ninakuelewa vizuri, kwa sababu ina define wewe huwa unapendelea kufuatilia nini. Nikishika simu yangu na yako tukascroll mara mbili, kuna video watakazoniletea mimi na za kwako ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wameangalia wewe huko huwa uko interested na nini. Kwa hiyo mitandao imekuja for the aim kusupport wewe career ya kwako. Kwa hiyo jidefine kwanza wewe ni nani. Ukisha jidefine nenda mtandao, na ukifika kule, kwa mfano sisi ambao tunafanya projects, kuna project moja tunaifanya lakini ilishawahi kufanyika kama ile ile Kenya na ipo pale wameiweka, lakini umekomaa tu kwa unit. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa wakati nipo pale kuifanya, nikileta mbele za watu wanajua ni mpya. Kumbe ni kulala tu usiku, wao wanalala, wewe unaamka una sweat, tukutane asubuhi. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo tumia teknolojia for the sake of success, sio for the aim of lost. Bwana Yesu asifiwe. Wadada tunyoshe mikono. Eti tunyoshe, wanyoshe mikono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Changamoto ilipo kwa wadada na wakaka baadhi ipo hivi, unapokuwa unapita kwenye mitandao, do not copy the life wanayokuchekesha kwenye mahusiano yao. Mahusiano yao hayatokuja kufanana na unayoyaona kwenye mtandao. Yaani ipo hivi, kuna siku moja nikazungumza siku ya semina, nikamwambia, nikasema jameni, unapokuwa huko mtandaoni kufuatilia, unasema kuna couple imetrend, kabla ya kuita kamera walijiandaa siku tatu nne zilizopita. Wakasema sasa tutakuwa na video, tutaitengeneza lini? Siku ya Jumatano. Hiyo ni Jumatatu. Kwa hiyo tunachukua wapi nguo? Wanaenda kuwazima somewhere nguo. Alafu wewe unasema katika couple ambao mimi natamani niwe kama ile ni fulani, wakati hujawahi kukutana nayo nje ya TikTok, nje ya video au nje ya script. Yaani zile script wamejiandaa. Kwa hiyo kuna uwezekano wewe hapo ulipo ni better kuliko wao. Sema mitandao. Vijana inatuharibu sana mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. That is the short summary of our seminar. Kwa ufupi sana, katika 100% nadhani hata 15 sijamega. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeonja kidogo.
Baada ya hapo tufike kwenye kitu kimoja. Tufunue Biblia Timotheo wa kwanza sura ya 4:12. Timotheo wa kwanza sura ya 4:12 inasema, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hili neno lishalisikiliza sana, lakini leo nataka nikuletee kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tumekalili kwenye sehemu inayosema mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, but that was not a task. Task tuliyoipewa kwenye huu ujumbe ni kwamba ili mtu asiudharau ujana wako, mbele kuna maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu ambaye ni mtu wa Mungu, kila akisema lolote ni kujishika kiuno na kusema mtu yeyote asiudharau ujana wangu. Wakati unamwambia asiudharau ujana wako, unashindwa kuelewa mbele kuna maelekezo gani. Maelekezo yanasema hivi, bali uwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili wasiudharau ujana wako, uwe kielelezo. Maana ya kielelezo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sifa. Maana ya kielelezo ni nini? Yaani kuwa mhubiri kwa matendo. Amina. Sio tumekaa hapa tu tukiwa kanisani ndio tunakuwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuwa kielelezo ndipo utasema mtu yeyote asiudharau ujana wangu. Kwa sababu hata the way of God, ninapiga kodi za nguo kutokana na baadaye mimi ni nani. Amina. Kwa hiyo mtu hata kudharau, kwa sababu the way you define yourself ndivyo utakavyokuwa baadaye. Amina. Hapa mbele tena kuna maelezo yanasema sio tu kielelezo, bali katika usemi, mwenendo na katika upendo, imani na usafi. Sema usafi. Kwenye usafi sasa, hapa ndipo tunafika kwenye lengo la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao kwa mfano mimi si ni Esau. Esau ninayemtamani sio aliyepo. Kuna wakati na mimi naenda kwa Mungu kumwambia Mungu nisaidie niwe fulani. Sijui mnanielewa? Yaani kuna kijana yuko hapa haoni shida kila wiki ku approach manzi. Halafu yeye mwenyewe akikaa akajitathmini anasema this is not me. One day I will be. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usafi. Usafi. Yaani vile ulivyo sivyo unavyotamani uwe, lakini kila unavyotamani kuwa una fedha. Tunarudi kwenye lengo kuu la siku ya leo kusema nitawabatiliza maombi maovu ya wazazi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unayaishi maisha but that is not your life. Unaishi maisha ya mtu fulani. Ndio maana ukifika unamwambia mama, nimepata mimba, nitoe niache? Usitoe, maana hata mimi mtoto wangu wa kwanza ni wa nje ya ndoa. Yaani it's not your life. It's someone's life. Amen. Alafu kuna wakati unasema mama, ninapenda sana kumwabudu Mungu, lakini kila ninapofika ibadani nashikwa na usingizi. Yaani mwanangu, uko kama babu yako.